E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa nilipo nipo nje na studio. Kuna kijimvua mvua fulani hivi ambacho kinasumbua sumbua, lakini si mbaya. Tutaendelea kupeana mastori ambayo yanajiri, ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii bila kuacha. Na sasa hivi bwana, tunavyozungumza hapa, wabongo kiukweli wameweza kustuka sana baada ya mwanaume wake Hamisa Mobetto kwenda wrong vile ambavyo wao walikuwa wanafikiria kuwa bwana Hamisa pamoja na mwanaume wake wameshaachana, unajua zile. Na hiyo hapo hivi ni kwa sababu siku ya jana mwanaume wa Hamisa Mobetto Kevin hakuweza kumposti Hamisa Mobetto na kumuishi happy birthday, kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo na watu wakahisi kabisa kuwa huyu jamaa pamoja na Hamisa Mobetto wameshatengana, lakini kumbe bwana bado wako pamoja, na leo ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Huyu mwanaume ameweza kumtumia zawadi Hamisa Mobetto, lakini pia na kumpigia simu Hamisa Mobetto bwana alipokuwa kwenye birthday party yake huko Nigeria,
Darling, how are you?
I miss you.
I miss you more, I miss you more. I was waiting, like I see the time.
Thank you.
I was like at 6 o'clock. She fine, she had fine. If they made it happen, so I hope you enjoy.
I was having mood swings.
I hope you enjoy.
I am enjoying. Thank you so much. This means a lot to me.
I miss you.
Yeah.
I miss you.
I miss
Few days, few days, and few days we together. I miss you,
you. I miss you more, baby.
darling. How are you?
I miss you.
I miss you more. I miss you more. I was waiting, like I see the time.
Thank you.
I was like at 6 o'clock. She fine, she had fine. If they made it happen, so I hope you enjoy.
I was having mood swings.
I hope you enjoy.
I am enjoying. Thank you so much. This means a lot to me.
I miss you.
Yeah.
I miss you.
I miss
Few days, few days, and few days we together. I miss you.
you. I miss you more, baby.
ambako sasa watu wameumbuka kwa sababu ni tofauti na vile ambavyo walikuwa wanafikiria kwamba bwana huyu mwanaume wameshaachana na Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba tumeumbuka wa Mbeya, aibu tunaona sie. Anasema kwamba nifungage mdomo jamani, ila mbona kama kuna kulazimishwa hapa kwenye hii calls. Unaona bwana, so huyu hapa anasema mbona kama kuna kulazimishwa, wamelazimishana. Sijui mwanaume ndo kamlazimisha bwana au bwana kamlazimisha mwanamke, alono. Lakini huyu hapa anasema mbona kama kuna kulazimishana hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna penzi hapo, mdangaji wa taifa analazimisha mwanaume, kwamba analazimisha tu mwanaume, angempenda wangekuwa wote popote walipo, na hivi ana hela. Anasema chezea mwanaume akikupenda wewe nini, kwa sababu kwamba hamna penzi la hivi jamani. Huyu akaja akasema yani bado hamjasema hapo, bado hamjasema. Huyu akaja akasema pia kwamba sijaelewa mpaka sijaelewa mpaka na mic. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Kevin, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema mtajiju. Huyu hapa mwingine akaja akasema nimecheka kwa sauti jamani. Huyu akaja akasema kwamba wadada ndio wakome kukurupuka. Unaona bwana kwamba wadada wakome kukurupuka, kwa sababu wadada wengi ndio walikuwa wanamsema vibaya Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema he, makubwa haya. Huyu akaja akasema ana kopia Tanasha na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Moshi mjini siku hizi hakuna wadangaji jamani. Niwape danga ana 60,000 anahitaji. Huyu akaja akasema kwamba hujawahi ishiwa sababu wewe. Huyu akaja akasema hebu naomba mnifollow jamani. Huyu akaja akasema hii sauti sio ya Kevin bwana. Huyu akaja akasema kwamba utajambia pua mwaka huu. Huyu akaja akasema lazima haposti kaa jiji linaboa hili. Huyu akaja akasema pia kwamba itoshe kusema tumeumbuka na sio kidogo. Huyu akaja akasema wrong distance waga ina haribu penzi. Huyu akaja akasema leo kashakuwa kwamba leo kashakuwa msaili mpaka atuaminisha, sijui maana gani huyu. Yakaja akasema ila jamani waja. Yakaja akasema Zailisa pia ataiga. Yakaja akasema kwamba staili ya mapenzi yao ndivyo hivyo walivyo, Muelewe tu jamani, mie nimependa, hawataki shobo. Yakaja akasema mambo ya kufuga kwamba mambo ya faraga uyanunuliwe hadi maiki ka misa ushamba huo. Okay. Yakaja akasema kwamba wangapi bwana birthday zinafika na zinapita na maisha yanaendelea, kwamba akimuishi ndo ananipenda au kwamba akiniwishi ndo ananipenda. Okay. Yakaja akasema pia kwamba hiyo pete ya redi hatoi. Mganga wake alimwambia asivue. Anasema kwamba mbona hii pete huwa haivuliwi jamani? Anasema kwamba na si ya engagement. Alafu siku mnataka kwamba alafu mnataka kutuambia ana nyota na pete hii haijawahi kuvuliwa. Huyu akaja akasema kwamba sasa hao unao washtakia ndo watamfanya nini Hamisa Mobetto? Jana si mlikuwa mnafurahia kwa kaachwa, leo mmeamka na ya pete tena, lo bado hamjasema nyie. Yakaja akasema sasa wewe ndo unaniwazia jamani. Anasema mimi nadhani hii IG una comment na kutagi mwenye unataka kumtagi, bora uwe na bando tu. Hivyo kaa kwa kutulia, wewe pia mtagi mtu yoyote ambaye unampenda na kumtaka umfikishie taarifa. Anasema kwamba yakaja akasema kwamba naona hujui raha ya Instagram wewe. Yakaja mwingine akaja akasema pia kwamba ndio maana nimekutagi jamani. Yakaja akasema sasa sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba jamani nimeisikia kwanza hiyo darling are you? Na hiyo sauti je, vipi wewe mpenzi wako anakuitaga hivyo? Sasa kwamba au ni kuache uendelee kuumbuka. Yakaja akasema pia kwamba do maisha haya bwana, kila kitu kwenye mitandao. Sasa kwamba bado hamjasema na mtasema. Huyu akaja akasema mbona kama analazimishana? Huyu akaja akasema sasa si bora tu uwe single jamani kama sisi. Anasema kwamba mapenzi ya hivyo ya nini sasa? Hamna penzi hapo. Yakaja akasema ndo maana hata Hamisa Mobetto hajaposti hiyo video. Ila waja. Yaani kila wakiibuka na hili wataibuka na hili, wakisema hiki wataibuka na hiki. So kila mmoja anazungumza lake, lakini kiukweli watu wameweza kuumbuliwa sana baada ya Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Swax kuonekana bado wako pamoja. Huyu akaja akasema pia kwamba mmeisikia kwanza hiyo darling, how are you? Anasema kwamba nyie, anasema kwamba huyu mwanaume ni hatari. Kwa sababu kwamba acha tu ndugu yangu, unajihisi uko peponi. Kwa sababu kwamba yani unajikuta una smile mwenyewe. Mungu atulindie hili penzi, tuzidi kufurahi.